Karibu na asante sana kwa kuendelea kuwa nasi kwenye Sema 2022. Tunaingia katika sehemu yetu ya mdahalo ambapo hii leo kama tulivyokuarifu tunajadili masuala ya uongozi wa wanawake haswa watu wanaoishi na ulemavu, na hapa studioni tuko nao Evelyn Amunga ambaye ni naibu mwenyekiti wa vuguvugu la watu wanaoishi na ulemavu katika chama cha Wiper. Upande wangu wa kushoto tuko naye Halima Sharif ambaye ni mwaniaji wa kiti cha mwakilishi wa kike katika kaunti ya Kajiado. Halima, unasimama kupitia chama gani?
Na asante sana. Kwa majina naitwa Halima Sharif, mwaniaji wa kiti cha
Mwakilishi wa kike. Mwakilishi wa kike.
Mwakilishi wa kike Kajiado County kwa tikiti ya chama cha Jubilee.
Naam, asanteni sana nyote kwa kuungana nasi hii leo. Tuanze na hili swali ambalo wengi wangependa kujua. Maisha kwa mtu ambaye anaishi na ulemavu humu nchini yako vipi? Evelyn.
Okay, asante sana kwa hilo swali. Maisha ya mtu anayeishi na ulemavu bado yako na changamoto. Iwapo tumekuwa na mikakati mara kwa kadha ya kufanya hiyo maisha iwe rahisi, lakini bado tunapata kujua kwamba walemavu bado hawajahusishwa vilivyo, bado wametengwa, bado kuna zile dhana katika jamii zetu ambazo zinawatenga walemavu. So maisha bado haijakuwa sawa.
Naam, Halima, na kwa upande wako, mtazamo wako, labda historia yako, maisha yako yamekuwaje?
Nashukuru sana kwa sababu mimi kama mwanamke ambaye nimeishi na ulemavu nimekuwa katika mstari wa mbele kutetea haki ya wamama na wanawake wanaoishi na ulemavu. Kwangu, kwa upande wangu, nimekuwa na wakati uhusiano mzuri katika jamii, ingawaje jamii ya wafugaji imekuwa na ile changamoto ya kuwa wale wanaoishi na ulemavu haswa wanawake hawana dhamana katika jamii. Kwa hiyo wengi wao hufichwa, wengi wao huwa hawapati ile uhusiano wa karibu na wengine katika jamii, na pia kama mwanamke ni changamoto pia kupata mwenzake kama mume yani, yeah.
Mume yani. Na katika baadhi ya maeneo miaka ya nyuma umetaja kama eneo la wafugaji kumekuwa na unyanyapaa ambao unashuhudiwa, iwe ni watoto wanafungiwa ama hata watu wazima hawaruhusiwi kutoka nje na wanadhulumiwa kule nyumbani kwa sababu wanaishi na ulemavu. Sijui kwa upande wako Evelyn, zile juhudi za kuhamasisha jamii kuhusiana na watu wanaoishi na ulemavu, je, zimesaidia kuondoa huo unyanyapaa?
Okay, asante sana. Kuna mashirika kadhaa likiwemo mahali nafanya kazi Action Network for Disabled Youth. Bado tuna hamasisha jamii kuhusisha walemavu katika kila jambo, na bado tuna ile kwa kizungu tunasema tuna advocate kwa zile haki za watu walio na ulemavu, iwe katika afya, kupata kazi, ajira, mambo ya uongozi. So unapata zile juhudi tunazofanya kupitia ANDI, Action Network for Disabled Youth, na mashirika mengine yanayoshughulikia walio na ulemavu, tunapata kwamba ndio tunaweza sema bado tuko nyuma, lakini tunaona kuna hatua ambazo zinachukuliwa, ingawaje hizo hatua ziko chini. Ile steps zinachukuliwa sio na ile speed yenye tunatarajia, lakini kuna zile steps zinachukuliwa, lakini ni kwa upole. Yeah, so tunahitaji kufanya hamasisho zaidi, kujumuisha watu wote katika jamii, iwe ni makanisa ama viwango nini vitengo vya dini, mashirika mengine, mashule na kadhalika. Ndiposa tuweze kuona kwamba walemavu wote wanajumuishwa katika uwe uongozi, nafasi za kazi, za ajira na kadhalika.
Naam. Halima, kwa upande wako, wakati ambapo unahamasisha jamii, wakati ambapo jamii yako inakuona wewe mtu unaishi na ulemavu na unaendeleza shughuli mbalimbali kama Wakenya wengine, je, hiyo inasaidia kubadilisha dhana katika jamii ya wafugaji?
Kabisa kabisa inabadilisha kwa sababu ninakuwa kama mfano mwema kwa jamii. Wanaona pia mtoto mlemavu ni kama yule mwingine. Kwa hiyo hiyo inaendelea kubadilisha jamii na wanakubali kuwa hata yule anayoishi na ulemavu anaweza kuwa kama yule mwingine. Kwa hiyo katika ile harakati ya kuhamasisha jamii kuwa watoto walemavu wasifichwe, watolewe, wapelekwe shuleni, wanawake ambao wanaishi na ulemavu wajitokeze, waweze wakapata huduma mbalimbali kama wale wanawake wengine, inawapatia motisha sana wakiniona nikiwa katika mstari wa mbele, tukiwa na wenzangu, wanatokea kwa wingi, hata ile nafasi ya wao kuwania uongozi na pia wao kujua haki zao inakuwa kwa wingi, na jamii pia inaona kweli kuna nafasi ya hao watu kwenye jamii na inakubalika.
Naam.
Yes.
Kuna
Haswa kwa jamii ya wafugaji wanaona saizi mambo imebadilika na vile maisha inaendelea ndio tunaendelea kwenda pamoja.
mbele. Lucas Gwaro katika mtandao wa Twitter anasema kuwe na usawa, haki na wazi katika mchujo. Alikuwa anazungumzia taarifa nyingine, lakini anasema sheria iko ila tu walemavu wanakandamizwa. Mimi kama mpiga kura niko huru kumpigia kura mtu anaishi na ulemavu, lakini haya yote yanaweza kuwafikiwa iwapo serikali itahakikisha kwamba imeweka mikakati na sheria na kuitekeleza vilivyo. Je, Evelyn, kuwepo kwa viongozi wanaowakilisha watu wanaoishi na ulemavu kupitia mipango kama affirmative action kumeleta mabadiliko gani?
Asante sana. Ndio, kunao wale viongozi walio na ulemavu ambao wanawakilisha kitengo cha watu walio na ulemavu. Kuna ile wamesaidia, lakini sio kwa kile kiwango kinachostahili, kwa sababu unapata kwamba kuna kile tunaita kwa kizungu political will. So unapata wale viongozi, labda unapata wengi wao walipewa zile nafasi kupitia ile affirmative action, na mtu akishapewa hiyo nafasi kupitia affirmative action, unapata wengine wao inabidi wamtumikie aliyewapatia ile nafasi badala ya kutumikia yule anayefaa kuongoza. So unapata vitu zingine hawezi sukuma, unapata inafaa sukume zile vitu ambazo ziko in line na yule alimpatia uongozi. So kusukuma zile bills zingine unapata anaenda kulingana na vile yule aliyempatia ile nafasi inafaa aende. Ingawaje tunashukuru kwa hiyo affirmative action, lakini bado hatujafikia, kwa sababu unapata kwa kila county inafaa tuwe na at least walemavu wawili wakirepresent walemavu katika county government. Lakini unapata bado hata hatujafikia hapo. Yeah, so bado tuko nyuma kidogo.
Na katika mabunge ya kaunti kwa mfano, nadhani kuna baadhi ya watu ambao wamepata viti hivyo vya uteuzi. Je, hao wanasaidia?
Okay, asante. Kuna wale wamepata hizo nafasi, lakini msaada wao bado uko chini. Msaada wao uko chini. So tukiwauliza wanasema ni ile lack of political. Saa zingine anaweza kuwa na hiyo haja ya kusukuma. Kuna wakati nilikuwa nafanya hamasisho upande wa Migori. Unapata huko yenyewe kuna walemavu wawili wamesajiliwa katika kama nominated senator MCAs. Lakini unapata kusukuma zile matakwa ya walemavu inakuwa ngumu kupita katika lile bunge la kaunti. Kwa nini? Unapata labda ile nini haina ile political. So unapata ile budget inayohitajika ipewe walemavu kupitia kwa county government. Wasipopewa unapata miradi mingi za walemavu hazitatekelezwa. So unapata hilo jambo linakuwa ngumu. Na hilo ndo tunajaribu kusukuma pia kupitia kwa Action Network for Disabled Youth kuhakikisha kwamba hizi counties zinajumuisha walemavu na zinafanya zile vitu inafaa zifanyie walemavu kutoka juu kwa national government kuteremka hadi kwa county government.
Halima, kuna baraza la kitaifa la watu wanaoishi na ulemavu. Je, kuwepo na baraza hilo kumesaidia katika kuwainua watu wanaoishi na ulemavu?
Kama mimi binafsi nimekuwa katika mstari wa mbele kufanya empowerment of persons living with disability, especially wamama. Hapa Kajiado North niko na project yenye tuliweza kuwa empowered Na organization inajiita Hope Foundation, Hope Foundation, Hope African Women Foundation. Tumekuwa na wao kwa ukaribu sana, tukaweza kuleta wamama pamoja ambao wanaoishi na ulemavu na tukaweza kuwafanyia capacity building, wakajua haki zao, wakafanyiwa financial management na mentorship ya every month, na hapo hapo tukaweza kuwatafutia biashara ya posho mill. Tukaweza kununua posho mill, na hiyo posho mill iko na cereal na inaendelea kufanya kazi, wamama wanapata kitu kidogo ikifika mwisho wa mwezi, kwa sababu ni kila jioni wako na kitu chao wanaweka kwa kikapu chao, alafu mwisho wa mwezi wanagawana kama kina mama. Pia
Lakini sasa Halima, hizi ni juhudi za mashirika binafsi. Je, juhudi za Baraza la Kitaifa la Watu Wanaoishi na Ulemavu, National Council for People Living with Disabilities, je, imeweka juhudi za kutosha katika kuwainua watu wanaoishi na ulemavu?
bado haijakuwa kabisa na uhusiano karibu na wanaoishi na ulemavu, kwa sababu nafikiri hiyo ni changamoto kwa sababu ya representation. Representation pia huko kwa national government imekuwa na changamoto. Wale watu walipewa kwenda kutu represent wamekuwa katika mstari wa mbele kuongea tu siasa na wanasahau walitumwa pale kwenda kutu represent sisi kama walemavu. Na hapo wakiwa pale, unajua wao ndio wangefaa kuwa sauti yetu, lakini wamekuwa ni sauti ya wanasiasa. Kwa hiyo ndio maana pia mimi leo nimejitokeza kama mama, nikasema pia mimi natafuta hiyo kiti cha mwakilishi wa wanawake katika bunge, ndio niweze kwenda kuwa katika mstari wa mbele kuongea na wenzangu washikadau, wabunge wenzangu, ili tuweze kufikia hiyo maono, tuweze kupata hiyo ushirikiano wa karibu kama walemavu.
Naam. Naam. Evelyn, unataka kuchangia zaidi?
Ya, ningependa kuongezea, unapata ile act, ile Disability Act ya 2003 haikuwa inasisitiza vizuri mwelekeo ambao inafaa uchukuliwe na National Council katika kuwakilisha watu, lakini tumekuwa na hizo reviews kuamend hiyo the 2003 Disability Act, na kuna yale mapendekezo tuliweza kupeana kupitia ili shirika la Action Network for Disabled Youth na mashirika mengine, tukihitaji kwamba National Council ikaweza kupewa tu jukumu la kuoversee, lakini yale juhudi za kufikia mwananchi ule mlemavu zikaweza kuachiwa ministry. So unapata kama ni education, wizara ya elimu ikaweza ku make sure kwamba kuna watoto walio na ulemavu ambao wanajumuishwa katika shule na watasoma na watransit up to university level, lakini National Council iwe ni kuoversee kwamba at least ile 5% tumeachieve na inaendelea zaidi. Hivyo hivyo katika wizara ya afya, wizara ya afya ikaweze kuhakikisha kwamba walemavu wanapata afya bora, zile hospitali zimewekwa katika ile hali ambayo itaruhusu walemavu kwenda kupata matibabu, nayo National Council ibaki ni kuoversee. At least hiyo itakuwa rahisi kuensure kwamba government, serikali inapatia walemavu zile opportunities zile inastahili, nayo National Council ibaki kama oversight.
Naam, bila shaka. Hebu sasa tu, ulikuwa unataka kuongezea?
Nilikuwa nataka kuongezea kuhusu mwenzangu vile amesema. Tuko na National Council ambaye iko ni kipengele cha kututetea na kutufanyia miradi kama walemavu. But kuna jambo imejitokeza vizuri kwa sababu National Council ingepewa ikuwe ni shirika ya kipekee ya wao wenyewe kuwa na ile wakuwe na ile kujitawala, Isikuwe chini ya serikali.
Yaani iwe huru.
Yes, iwe huru kwa sababu pesa inaingia kwa council but ni mpaka waongoje national government iwafanyie budgeting, iwateremshie. Kwa hiyo hata kufikia hawa walemavu kwa county levels inakuwa kidogo changamoto kwa sababu ya hiyo. So tungependa pia serikali iweze kuweka hiyo council ikuwe huru, iweze kufanya miradi na projects na maendeleo katika county level na national level. Hiyo itaweza changia zaidi miradi mingi ya walemavu. Yeah.
Naam, bila shaka mtazamaji, tunapumzika kidogo. Tutakaporejea tutakuwa tunaangazia kauli za wananchi kutoka kaunti mbalimbali. Usiondoke.
Thank you.